Mchungaji Kesi, ninaangalia hapa Ustadh Shafii Online TV, na wewe karibu.
Naitwa Mohamed Pango, naangalia Ustadh Shafii Online TV.
Kwa majina naitwa Abdulsalam Ahmad Suleiman, naangalia Ustadh Shafii Online TV, ni nyumba ya elimu.
Uwe Mkristo my friend, kuna kanuni. Huwezi ukajiita Mkristo bila matendo. Lazima uwe na matendo mazuri ambayo ukiyabeba yanakuonyesha kwamba kwa asili kweli wewe ni Mkristo. Kwa swala la kutamka mdomoni bila matendo ni sawasawa na bure. Mimi kitu ambacho naelewa, Mkristo yoyote ambaye amemkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hutomkuta anaenda kusherehekea Krismasi. Hautomkuta anaenda kusherehekea siku ambayo amezaliwa Mungu wa wapagani. Mkristo wa kweli ambaye amemkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hautomkuta anafanya hayo. Sasa wewe kama unajiita Mkristo na unasherehekea siku ambayo amezaliwa Mungu wa wapagani, unajitafutia nini? Yesu Kristo ameanza kuhubiri akiwa na miaka 30. Amefariki akiwa na miaka 33. Siku birthday zake mbili zimempita akiwa ni mtumishi wa Mungu na ni maarufu, anajulikana. Hakuna sehemu ambapo tumeona Yesu amesema, jamani mkaniletee maji leo ni siku ya kuzaliwa kwangu, au kanileteeni hiki leo ni siku ya kuzaliwa kwangu. Hakuna. Kwa sababu gani? Hakutaka, na ndio maana haipo. Hajataka, na ndio maana hamna. Sasa wewe unataka usherekee kwa kuungaunga siku ambayo unajua kabisa ni siku ambayo alizaliwa Mungu Tamuzi, kwa kujitafutia nini kama sio mabaraa? Hapa sasa hivi nimetoka kuangalia tu maana ya vile vingulungulu ambavyo huwaga vinaning'inia kwenye mti wa Christmas, nimebaki mdomo wazi. Kwamba hivi Wakristo wenzangu wanaosherehekea Krismasi wanaelewa maana ya huu mti wa Christmas au wao wanafanya tu? Kuna mtu nilimuuliza nikamwambia, hivi unaelewa hivyo vingulungulu vina maana gani? Akasema ni mti wa uzima. Ambao uliona Yesu aliupamba wapi? Huo mti wa uzima. Yesu aliupamba wapi? Mimi nimetoka kuangalia maana ya ile vile vingulungulu, saizi nimebaki na mdomo wazi. Kumbe vile vingulungulu ambavyo huwaga wanaviweka vile vidude dude vile ambavyo vinaning'inia kwenye miti ni watoto waliokuwa wanatolewa kafara kwa kipindi hicho kwa huyo Mungu. Kile kifika tarehe 25 walikuwa wanatoa watoto wao wanaenda kuwaning'iniza pale kwenye mti, wanakufia hapo. Ndio maana kuna siku niliongea nisema unaweza ukaona kiroho, kimwili hauathiriki, lakini kwenye kiroho unaathirika pakubwa. Yaani tu hilo swala tu lenyewe la kuona kwamba utasherehekea Krismasi, haijalishi Yesu Kristo amezaliwa au hajazaliwa. Hiyo ni asali ya kwanza. Mtu unaambiwa Krismasi kwenye Biblia hamna. Tunaona sherehe ya kwenye Biblia mtu ambaye alisherehekea tarehe 25 ni kutoka gerezani. Lakini tunaona wapagani wao wanasherehekea siku ya tarehe 25 ni siku yao ambayo alizaliwa Mungu jua. Na hao wapagani ndio hao ambao wameileta hii siku. Wameiletaje? Ngoja leo nisimulie tu kidogo. Huyo nani ambaye mnasema sijui Konstantino, huyo ni nani sijui, alikuwa ni mfalme wa huo mji huko, ambaye alikuwa haamini kabisa kuhusiana na Kristo. Yeye anasema alimtokea Yesu akamwambia, unaenda vitani, nenda kashinde vita kwa alama ya msalaba. Na kweli yule mfalme alivyoenda vitani akashinda vita kwa alama ya msalaba. Baada ya hapo ndo akawapa uhuru wa Kristo kwanza kusali kwa uhuru. Maana zamani ilikuwa ukisema tu mimi ni Mkristo unauliwa hapo hapo. Walikuwa hawataki. Kwa kama wewe ni Mkristo unasali chumbani kwako kwa siri sana. Kwa baada ya kuwa amewezeshwa na Kristo ameshinda vita, ndo akawapa uhuru wa Kristo wahubiri Injili kwa uhuru. Na ndo ikatolewa amri sasa kwamba Biblia ikusanywe. Vitabu vyote vikusanywe, vikawekwa pamoja, ndo ikaitwa Biblia. Huyo mtu ambaye alitoa haya maagizo, tukumbuke asili yake ilikuwa ni upagani. Ndo akaja akasema sasa kwamba kwa sababu nyie Wakristo hamjui siku ambayo amezaliwa Mungu wenu, basi hii siku ambayo amezaliwa Mungu Tamuzi basi tutaisherehekea. Wakristo wakakubali. Huyu baba huyu ambaye alikuwa mpagani akaja akaokoka baadaye, ndiye ambaye ameleta vitu vingi vinavyohusiana na upagani vingi.
Ndipo ambapo kanisa la kwanza hilo sasa kidunia, baada ya kuwa lile kanisa la Kristo la kwanza watumishi wengi wameuliwa, likaja hili kanisa la Roman Catholic ndio likatengenezwa kwa misingi ya yule kiongozi mfalme. Lakini yule mfalme angalia asili yake ilikuwa ni ipi. Kwa vitu vingine unaweza ukaona unafanya my friend havikuzuru, lakini kiroho unadhurika. Yaani tu swala la kusema mimi nitasherehekea hata kama sio sikukuu aliyozaliwa Yesu, tayari wewe ushaathirika.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟